So I make this appeal to you once again. Let us adhere to the rules and protocols that have been given to us by the relevant department, which in this case is the Ministry of Health. Let us work together to prevent the spread of this virus, to protect life in Kenya.
Ministry wishes to urge parents and guardians and caregivers to firmly take charge of the custody of their children at home and protect them from sexual and drug abuse, teenage pregnancies, female genital mutilation, and what have you. It is necessary to guarantee the safety and health of children.
This disease is not a joke. Kenyans must treat this matter with the seriousness it deserves by adjusting and changing their lifestyle. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally.
Sisi ni wananchi ambao tuko kwa hali kwa ngazi ya chini, hatujiwezi, ndio kwa maana tulikuja kwa hapa kijiji tuwe tunajisaidia hapa. Sasa wakitufanyia hivi ni kama wametudhulumu kwa hapa, hatuna haki hapa nchini.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Wizara ya Afya imetangaza kuwa watu 33 wamepona korona na kuruhusiwa kwenda nyumbani na kufikisha idadi ya watu waliopona ugonjwa huo kufika 1286. Hata hivyo, mtu mmoja amefariki, hivyo kufikisha idadi ya vifo vya korona kufika 104. Emmanuel Owili ametuandalia taarifa hiyo.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hii leo ameweza kuthibitisha kwamba visa 133 ya maambukizi ya homa ya virusi vya korona vimeibuka hii leo chini ya muda wa saa 24 na kuletea idadi ya maambukizi kwa jumla kufikia watu 3727. Vile vile watu 33 wameruhusiwa kuelekea nyumbani huku mtu mmoja mwingine apoteza maisha na kuletea idadi ya wale waliopoteza maisha kufikia 104. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Emmanuel Owili.
Walimu wa madrasa kaunti ya Mombasa wameitaka serikali kuwalipa mishahara na kuwajali kama walimu wa shule zingine. Mwanahabari wetu Salmin Said alipata fursa ya kuzuru madrasa mbalimbali na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kuna haja ya taasisi za Kiislamu kuacha tofauti zao na kutilia mkazo utekelezaji wa mtaala mmoja wa elimu ili taasisi hizo pamoja na walimu waweze kutambuliwa na serikali. Akizungumza na 001 FM, mshirikishi wa vijana katika baraza la SUPKEM Pwani Kusini, Hamisi Mwaguzo, amesema kuwa hatua hiyo itawezesha walimu wa madrasa kuweza kutambulika na serikali, hatua itakayowezesha kuwa na mfumo wa malipo ya mishahara. Aidha, amewahimiza wataalam katika masuala ya dini kuleta fikra zao kwa pamoja ili kuwezesha swala hilo. Kauli yake inajiri baada ya walimu wa madrasa kukumbwa na wakati mgumu wa kifedha wakati huu wa janga la korona, ambapo kwa miezi mitatu sasa wengi wao hawajatia chochote mfukoni. Hii ni kutokana na kwamba walimu hao hutegemea malipo kutoka kwa wazazi tangu kufungwa kwa taasisi zote za masomo kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona nchini, wazazi wa hawajalipwa karo za madrasa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Muungano wa Madrasa Pwani Kusini, Ustadh Suleiman Kilemba, amesema kuwa hali ngumu imewakumba walimu hao, huku akitoa wito kwa serikali kuweko na mfumo wa kutambulika kwa walimu wa shule za umma ili wakati wa majanga kama haya waweze kupata mshahara. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, ni Salmin Said.
Wakazi wa Malindi walalamikia ongezeko kwa biashara ya muguka licha ya kupigwa marufuku kwa biashara hiyo inayolemaza vijana na kujiunga na makundi ya kigaidi. Tido Spencer na taswira kamili.
Mwenyekiti wa wanabiashara mjini humo Bwana Suleiman Juma akiongea na wanahabari hii leo kwenye soko la kale mjini Malindi amehoji kuwa biashara hiyo inazidi kuwa kero kwenye mji huo, kwani vijana wengi wamekuwa watumiaji wakuu wa kileo hicho. Vijana hao wanaripotiwa kujiunga na makundi ya kigaidi na kutishia maisha wakazi na hata kuvunja maduka na kuiba mali wakati wa usiku. Ameongeza wanahofia kupungua kwa kizazi kwenye mji huo, kwani muguka unapunguza hisia na nguvu za kiume Mwilini. Wameiomba serikali ya kaunti hiyo kuchukua hatua kali ya kisheria kwa wale wanaoendesha biashara hiyo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi, mie nasalia kwa Wakotido Spencer.
Na kufika hapo natia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi siku ya leo. Usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.